Hii ni timu ya Gospel Traxx pamoja na Chomoza. Kwa pamoja tumekuja kunyoosha siku ya leo tukikupa recap na vitu mbalimbali ambavyo vimetokea katika mwaka uliopita wa 2025. Tumeona wema wa Mungu, tumeona neema ya Mungu, lakini pia kuna mengi ambayo yametokea katika kiwanda kizima cha gospel, na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kunyoosha hilo. Happy New Year.
Happy New
Happy New
Happy New Year kwako pia.
Year.
Year.
Watu wa Mungu mnaendeleaje?
Ah, safi.
Tunaendelea mbele. So tumevuka.
Kilichobadilika hapa ni namba tu. Maisha ni yale yale tu. It's all about number.
Chomoza, mwaka jana mlikuwa mna neno la mwaka. Limefanya kazi?
Kuwa bora. Na tulikuwa tunamaanisha kuwa bora kwenye maisha yetu binafsi kiroho, kuwa bora kwenye maisha ya watu kwa mtu mmoja mmoja, kwenye kila kitu.
Yeah.
Yeah.
Na mmekuwa bora.
Na tumekuwa bora.
Hongereni sana.
Asante.
By the way, nilikuwa ninapitia jumbe mbili tatu kwenye Biblia nikagundua kwamba kila wakati mtu alipompa jina Mungu jina fulani, basi kulikuwa kuna tukio limetokea na ndio maana Mungu akapewa lile jina. Kwamba walipomuita Mungu ni bendera ya ushindi, Jehova Nisi, kulikuwa kuna jambo limetokea, na ndio maana Mungu akaitwa Jehova Nisi, bendera ya ushindi. Kwenye mwaka 2025 uliopita, nikikwambia umpe Mungu jina moja ambalo unaweza ukamuita Mungu, utampa jina gani? Tuanze na Huruma Chazi.
Mimi kuwa ni mwaka wa kuongezeka. Ah, Mungu, yes, Mungu anaongeza.
Oh. Okay.
Yeah.
Kaka Sam?
Noma.
Noma.
Mungu noma.
Mungu noma.
Okay.
Inaitwa Nisi, inaitwa Jile kwa sababu ya their language. Naona hapo.
Yeah.
Yaani ingekuwa kuna Nisi ingekuwa ndo noma kitanzania kinani, ikitafsirika ni noma. Lakini kwa maana Mungu ni noma sana.
Okay.
Ni munoma Kenya wanaita.
Okay. Jimmy?
Sitofautiani sana na Sam, lakini Mungu ndio kila kitu. Yaani kwenye mwaka 2025 Mungu ndo alikuwa msaada wetu.
Okay.
Yeah.
Sawa, na tuko hapa kwa ajili ya kufanya mimi Mungu bendera ya ushindi.
Wewe? Okay.
Mbona kama wote tunafanana vile?
Nimeshindiwa vibaya mno.
Mungu ni yule yule.
Yeah.
Ayatendayo ni yale yale.
Yeah.
Yes. Sema tu anafanya kwenye namna tofauti kwa sababu ya zile level ambazo tunakuwa nazo.
Yeah.
Wakati wewe umeshaendesha gari miaka kama 10 hivi, kwa Favi ndio amepata kwa mara ya kwanza, kwa hiyo
Kuna mtu analiomba. Ni kama Huruma anavyo Mungu amemuongeza ameoa.
Mm.
kwa hiyo yeye kwake ndio
Jambo la kuongezeka.
Ongezeka.
Wenzake tushakajenga kilomita kadhaa ndani.
mpaka mnaona ni kawaida sasa, hata watoto wakija basi fresh tu. Yes. Sawa, na tunaenda kufanya recap kuangalia matukio makubwa yaliyotokea katika kiwanda cha gospel kwenye mwaka 2025, events kubwa zilizofanya vizuri, pongezi, mafanikio na kila kitu ambacho kimetokea katika uwanda wa gospel. Na ninatamani tuanze na upande wa events. Na kwenye event tuna event zinatofautiana, tuna conferences, zile seminar za ndani na za nje, lakini tuna mikutano mikubwa ya injili ya ndani, ya nje, lakini pia tunakuwa na tuzo, tunakuwa na matamasha ya uimbaji, kuna matamasha ambayo yamefanyika indoor, kuna yaliyofanyika outdoor pia. Kwa hiyo natamani tukagusie haya yote na tukianza na mikutano ya injili.
Unaanza na nani sasa?
Wewe Jimmy.
Mimi mikutano ya Injili kwangu
Yes, kwa Tanzania hapa mikutano mikubwa ya injili ambayo imefanyika kwa mwaka 2025 na ikatikisa.
ipo mingi. Waliofanya mikutano ya nje, lakini sasa nizungumzie, wako wengi walifanya vizuri sana.
Yes, yes, yes.
Kuna mtu ambaye alikuwa ameshazoeleka, hata Sam anafahamu, hata Huruma. Mtume Mwamposa amekuwa amefanya mkutano mwaka jana
Yeah.
Yeah.
nje. Kuwa ni Musa amefanya mkutano mwaka jana nje.
Yes.
Kuna nani mwingine huyu nimemsahau. Okay, nitamkumbuka. Kwa kwangu mimi sasa person, no, Suguye alifanya Tabata Kibonde Maji kama external naingia vile na kule kwake alifanya nje.
Yes.
No, alienda na Songea, nimekumbuka. Yes. Suguye alienda na Songea. So mi kwangu ndio mikutano ambayo nimeiona nje. Hiyo kuna Tony of course
Yes.
Yeah.
Coca-Cola.
alifanya outdoor, yes.
Lakini kwa Mwamposa pale ulipokuwa unaongea, hakufanya Dar es Salaam peke yake, alizunguka, lakini pia alifanya nje ya nchi.
Yes.
Yeah, hiyo nafahamu alienda Msumbiji, alienda Brazili, alienda Kenya, alienda kuna nchi moja nimesahau hapo.
Yes. That was major. Zimbabwe.
Zimbabwe. Yes, Zimbabwe.
Yes.
Na kote alijaza.
Yeah.
Mungu amempa hiyo tu neema.
Of course.
Mm.
Mimi nakumbuka nilienda Nairobi.
Okay.
Speaking of, nilienda kwenye Rhema Feast.
Ah,
Nilivyokutana pale, mtu mmoja akanisimamisha.
mm.
Samahani, huu ndo mkutano wa Mwamposa kwenye Rhema Feast.
Ah.
Do
Sikawa nimejua, sikuwa nimejua.
Mm.
Nilivyo Google kuangalia angalia ratiba Mwamposa, kumbe Mwamposa alikuwa Kenya the same days.
days, yes.
Ah, okay.
Yupo okay.
Okay.
Nikamwambia samahani, umekosea venue. Mwamposa ni eneo jingine. Nikamuonyesha bango.
Eh.
Ah, basi ngoja niende.
Mm.
Kwa hiyo kuna watu walikuja Rhema Feast wakijua wanaenda kwa
Yeah.
Lakini mi kuna watu nawapa heko, mfano mtu kama kuwa ni Musa kwa mwaka jana kujaribu, sio masiara, ndo mara yake ya kwanza unajua kutoka nje kwenda ile Biafra, Mnazi Mmoja, Mbagala I think, no Science hapo, yeah, alijaribu na watu waka
Mm. Mm. Okay. Mm. Mm. Mm.
Hakuna kujaribu.
no Zakem, yes,
Alifanya.
Mm.
Alifanya.
Mbagala Zakhem alifanya
Yes.
Mm.
fanya, yes, alifanya.
Sam, kwa upande wako hivyo, mikutano mikubwa ya nje ambayo ilifanyika.
Mwaka jana kuna mkutano ulifanyika Dodoma. Unajua sisi tumevuka sana Dar, ndio maana tutaja watumishi wa Dar.
Mm. Yeah.
Dodoma ulifanyika mkutano kwenye viwanja vinaitwa sijui vya VETA, sijui vinaitwaje.
Mm.
Mtumishi
Watumishi walikuwa wametoka nje, na nimesahau majina yao, lakini ule mkutano uliandaliwa na Umoja wa Makanisa Dodoma, CPCT.
Mm. Mm. Mm.
Nakumbuka nilikuwepo pale nikihudumu, Boaz Duncan alikuwepo, walikuwepo watu wengi walikuwepo pale katika ule mkutano.
Okay.
Na mwenyekiti wa mkutano nakumbuka alikuwa anaitwa mtumishi wa Mungu Evans Mongi, na alikuwa na shirika wengine pale wameandaa.
Mm.
Nakumbuka mwaka jana pia alikuwepo Johannes Ambiza, alikuja kufanya mkutano hapa Tanzania, mkutano wa nje Arusha, not Arusha, Shinyanga, kwa mtumishi wa Mungu pia nimesahau jina lake, alifanya pale pale Shinyanga mjini mkutano wa Injili.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo Injili bado inahubiriwa kwa nafsi zinazovunwa.
Yes.
Mara nyingi sana moja kati ya discussion kubwa ya assessment ya mikutano ya Injili ni tathmini ya roho zilizovunwa zinapokwenda.
Mm. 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 Okay. And hapo ndo changamoto kubwa ilipo kwenye namna ya ku Mm.
Follow up ministry, ufuatiliaji, kufuatilia mtu alikata shauri sio jambo jepesi
Mhm.
sio jambo lepesi sana
sana, na yapo makanisa ambayo yamefanikiwaga katika hicho kitengo, lakini moja kati nimewahi kufanya assessment mikutano kama mitatu, nilikuwa kwenye timu nilishirikishwa, ni wanaangalia value for money, yani fedha zilizotumiwa kwa ajili ya kuandaa mkutano wa Injili na matokeo
Yeah. Mm. Mm. Na walimu. Mm.
ya kitu alichokipata.
inakuwaga ni mbingu na ardhi.
Mm. Huruma Charles?
Yes. Speaking of that, tutambue pia na mikutano mingi ambayo imetokea ambayo sisi hatujaweza kuifahamu.
Mm.
Kweli.
Yeah.
Wako wengi.
Iko mingi, tukisema tukiwaruhusu watazamaji hapa.
Yani iko mingi. As we speak here, sio kwamba tunasema vipi.
Yes.
Yes.
Iko mingi. We recognize. Sema tu kuna ile ambayo imeenda so much loud.
Mm.
Na ndio maana tumeweza kuisema hapa michache.
Yes. By the way, natamani tuhamie kwenye mikutano ambayo ilifanyika international na nianze na wewe kwa sababu ulienda hadi Rhema Fest.
Ah, okay.
Yes.
Yeah, nilienda Rhema Feast Nairobi, Kenya.
Mm, mm,
Ilikuwa ni nzuri kwa sababu limekuwa ni mkutano au conference ambayo imekuwa ikikua muda baada ya muda.
mm.
By the way, ilianza kitambo. Unajua sisi tumeifahamu kama miaka 4 5 iliyopita.
Yes. Mm,
Lakini Rhema Feast imekuwa pale for almost kama miaka 9 hivi.
mm, mm,
Umeona, inaratibiwa na mchungaji Julian Kyula ambaye ni kutoka Ruach Assemblies pale Nairobi.
mm,
Ni mchungaji mwenye maono makubwa. Of course alikuwaga kijana, akaenda Marekani akafanya kazi huko kwenye taasisi kubwa za kiteknolojia, lakini Mungu akamwambia rudi East Africa, Kenya. Alikuwa mentored na
Myles Munroe.
Myles Munroe, yes, na ndio ushikaji wake yeye na Joshua Selman ulianzia.
mm.
Watu wengi hawajua watu walikutana wapi.
Okay.
Baba yao wa kiroho alikuwa ni mmoja.
Mm,
Na Julian Kyula alishai kumleta Myles Munroe kabla hajafariki Kenya those days.
mm,
Alipotoka US tu alimletaga pale. Umeona? Kwa hiyo ile from the fatherhood ya Myles, basi ndo ule urafiki yeye na Joshua Selman ukaendelea.
mm. Joshua Selman.
Joshua naye ameendelea sana, lakini amekuwa ndo kama prominent preacher ambaye waga anaalikwa kila mara.
Mm, mm,
Inakuwaga ni kama mwezi wa 3 kuelekea mwezi wa 4 ya hiyo event waga inafanyika Kenya.
Na imekuwa kubwa sana. This time around ilifanyika pale Uhuru Park ndani ya jiji la Nairobi.
Mm.
It was very good one.
Okay.
Alikuja pia na Nathaniel Bassey, na excellence was very big kwenye ule mkutano.
Mm. Mm.
Watanzania wengi walienda, tumekutana na Watanzania wa Rwanda, watu wa Congo, Pakistan.
Mm.
Unaona, nimeshangaa, yani preachers from Pakistan wana flew in kutoka Canada na watu wengi tofauti tofauti. Kwa hiyo tumeona growth kubwa sana ya hii conference kwa East Africa na Africa kiujumla.
Yeah. Mm.
Kimsingi ndio imekuwa kama ndio event ambayo labda katika upande wa Kristo sasa hivi inaweza kuisimamisha East Africa kwamba kuna kitu waga kinatokea East Africa.
Mm. Mm.
Yeah.
Okay. Kaka Sam, kwa international event au mkutano mkubwa ambao umeufuatilia?
Hatuwezi kuongea zaidi ya huo, labda sisi ni kujiuliza kwa nini ngoma kama zile hazitokei Tanzania, international conferences.
Mm. Mm, mm.
Mimi nakumbuka mwaka huu iliandaliwa Pastors International Conference
Mm. Mm.
Mwaka jana, sio mwaka huu.
mwaka jana chini ya Pastor Dr.
Mm.
Bishop Huruma Nkone, na alikuwa anakuja kuhubiri Dominic Yeo
Mm. Mm.
No, ni mwaka huu I think.
Mwaka jana 2025.
2025.
Yeah, kumbe tushama
Mm.
2025.
mwaka. Oh my God.
It was international.
Okay.
Kulikuwa kuna pastors kutoka nje ya Tanzania walikuja.
Yes. Yes.
Kwa pastor kuna bishop kutoka wametoka Kenya,
Yes.
Mm.
nimesahau tu jina lake.
Dominic yeye kwa kuwafafanulia tu ndio president wa Assemblies of God duniani.
Duniani.
Okay.
Na katibu wa makanisa ya Pentecost dunia.
Mm.
Okay.
Mtu mmoja tajiri sana yule.
Mm.
Ukimwona yuko very simple.
Kwa hiyo kuna ikija hapa kwetu bado sisi zile nadhani zile umbrella za denominations bado sisi zinatengeneza kuta.
Mm. Okay.
Inawezekana kitu kikubwa kweli ni kikubwa international, lakini ile acceptance ya sisi wenyewe, lakini ile international nadhani sisi bado hatujafikia bado ku excel kwenda kiasi hicho.
Mm.
Labda kama alivyosema Huruma,
Mm.
Rhema Fest ina miaka kama 9-10 sasa hivi.
Mm.
Basi sisi tuone miaka 2, miaka 3, miaka 4 tuweze tukafika kwenye zile ngoma, kwa maana kwamba kuna watu kwenye ratiba zao wanapanga mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 6 nitafanya hivyo.
Mm. Mm. Yes.
Tuliwahi kwenda kwenye event moja mimi na Jimmy na watu wengine Zimbabwe, Catch the Fire, chini ya Pastor Apostle Vutabwashe.
Mm.
Vuta mbwasha.
Mm.
Tumewahi kwenda Judgment Night ya Prophet Makandiwa.
Prophet Makandiwa.
Mm.
Hatari sana.
Unaelewa hapo? Kwa hiyo hizi unaona hizi events kuna watu wanatoka nchi kwenda nchi.
Yes.
Yaani kuna watu wanavuka bara kwenda bara kwa ajili ya kuhudhuria.
Mm. Mm.
Anaweka kwenye ratiba yake kabisa, mimi nitakuwa kwenye Judgment Night ya mwaka 2000, na anaweka booking mapema.
Yeah. Mm.
Na unaona mpaka kuna ile international protocol ya watu kwa ajili ya kuattend na ilivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nadhani sisi ifike pahala pia kama Tanzania tuwe tuna international vision au global vision kwa ajili ya kuandaa vitu vyetu.
Mm.
Naomba niongee hapo.
Mm.
Speaking of that, I'm so grateful kwa Dr. Sanbela Kiando.
Mm. Bishop Sandela.
Yes, Bishop.
Bishop, eh?
Mm.
Bishop Sanbela Kiando.
Mm.
Mara kadhaa nilikuwa nikienda kwenye Rhema Feast, nilikuwa ninakutana naye kama audience ya kawaida.
Mm.
Tulikuwa tunakaa kwenye international delegates. Protocol Kenya wako vizuri sana. Protocol. Yaani ukiwa tu mgeni wa kimataifa, you are treated nicely, hauhangaiki. Na Wakenya wenyewe wanaheshimu huyu ni mtu kutoka nje ya Kenya.
Mm.
Tuende. Yaani wanakuruhusu. Bora wenyewe wakakanyagane huko, lakini wewe uwe treated well.
Mm.
Mpaka kuanzia protocol mpaka mtu wa kawaida. They know. Tulikuwa tunakutana naye kule. So nimefurahi sana this time around. By the way, tunaongelea kuhusu kitu kuweza kuja.
Yeah.
Mm.
Naye ameweza kufanya kitu.
Yes.
Yeah. Na huyu nilitamani tumuongelee kwenye semina zile za ndani ambazo
Sawa.
Yeah,
zimefanyika,
Okay.
zimefanyika
conferences.
Yeah.
conference.
Yeah.
Yeah, imekuwa ni moja kati ya conference kubwa sana.
Hivi international haiwezi kuwa ya ndani ya kwetu pia.
Eh?
Yaani international lazima nje iwe ya nje, si ndio?
Ni kama vile tumekaririshwa hivyo.
Mm.
No, yani international, yani when you speak something international is
Yes.
Yes.
international, yani with other nations.
Mm.
Mfano kama conference ya Bishop Sadibela,
Yes.
Yeah.
Yes.
the preachers from outside, the attendants pia watu wa nje walikuwepo,
Mm.
Yes.
Mm.
ilikuwa preachers kutoka sijui Kahama, kutoka hapa.
Hivi alipa simu gani ile Ruma ilikuwa inaitwaje?
Nimesahau lakini nitaisema hapa sasa hivi.
Of course tumesahau, lakini ilikuwa very big.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Naomba niangalie, but I'm so happy kwamba ile vision ya kule especially ya kuvunja mipaka ya kidenomination ambayo ilikuwa inaongelea Sam
Mm. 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 Yes.
Some.
Mm.
hapa.
Ile tumeona imekuja kwa ukubwa. Labda tutaipa space baadaye, lakini at least kuna mbegu tumeanza kuona inachipua.
Yes, very true.
Yeah.
Kwenye speaking of international events, mikutano mikubwa ambayo imefanyika nje. Tusipoiongelea The Mandate pia jamani, The Mandate imefanya vizuri. Iliyofanyika Nigeria, iliyokuwa ameandaa Apostle Joshua Selman. Yes, imekuwa moja kati ya event kubwa ambayo imefanya vizuri ikiwa na preachers kutoka mataifa mengine pia. Tuliwakilishwa vizuri East Africa na Julian Kyula. Pastor Julian Kyula alikuwepo pale.
As a speaker.
As a speaker.
Yes, as a speaker. Lakini kulikuwa pia kuna watumishi wengine kutoka South Africa, kutoka Zimbabwe na sehemu nyingine.
Hivi ndio alienda Ipiana ile?
Ipiana, yes.
Yes.
Kutoka Tanzania alikuwepo Ipiana na wakina Ivan.
Yes, Ivan, washikaji zetu au ni wadau wa
Ivan alikuwepo.
Hata kutoka Kenya huyu anaitwa nani?
gospel kutokea Arusha.
Huyu rafiki yetu Evelyn.
Evelyn Wanjiru.
Yeah.
Yes, naye alienda kwenye event ya Joshua.
Yes, so ilikuwa ni
Tena aliperform kabisa.
Yeah, hiyo unaisemea nyingine.
hiyo ni, yeah.
Yeye nasema nyingine ya kuperform eh?
Hallelujah Challenge.
Hii ni Hallelujah
Ah, okay, nasema
Hallelujah
Challenge ya
oh,
Challenge Festival.
Nathaniel Bassey.
okay, yeah, festival.
Ile mandate hiyo.
Yes.
Global event.
Yeah, so ilikuwa nzuri, ilikuwa kubwa, lakini mimi kati ya kitu kimoja kilichokuwa kimenifurahisha sana ambacho I think preacher wetu pia wanaweza kujifunza hicho kitu ni namna ambavyo kila mmoja alikuwa anamhana mwingine, anamheshimu mwingine na hata kumsikiliza mwingine. Wahubiri wetu wengi anapoalikwa kwenye mkutano au kwenye semina yake, akishafundisha amemaliza, ananyanyuka, anaondoka.
Imetoka. Anaondoka.
Tofauti na wao ambavyo namna ambavyo ulikuwa unamuona Julian Kyula anamsikiliza
Mama Funke.
Mama Funke, Funke anamsikiliza Selman, anamsikiliza Joel, kila mtu yani kwa namna ya tofauti ana participate kwenye kile mwingine ambacho alikuwa anakifanya. So ni moja kati ya kitu kilikuwa kimenifurahisha sana.
Imenyoa.
Yeah, sure.
Yes, tukirudi kwenye semina kubwa ambazo zimefanyika za ndani au hata kama ilifanyika nje, nakumbuka kaka Samu ametuambia hapo semina ni muktadha unaoifanya itoke nje au iwe ndani, zilizofanyika Tanzania kwa mwaka 2025.
Ndani. Mi kuna mtu mmoja yuko Arusha tumemsahau, Mwalimu Onesmo.
Yeah.
Naye amepiga mwaka jana.
Yeah.
Yeah.
Amepiga, kuna semina amepiga, niliona hadi Tony alienda ku preach kule kwake. Lakini pia hata nani nikaona aliendaga, Mungu wangu nitamkumbuka hapa, mtumishi wa Mungu naye alipata nafasi. Onesmo kwa Arusha now, yani he's big.
Yeah. Northern Zone. So.
Yeah, yani akifanya semina, akiita semina, akarika na waimbaji, unaona mwitikio ulikuwa ni mkubwa sana kwa Arusha kwake Mwalimu
Okay.
Njiro ameimaliza, eneo alilokuwa nalo kubwa linaanza kumzidia, inabidi atafute jingine, sio kuliongeza.
Onesmo. Yani nilikuwa naongea naye juzi, ananiambia anatafuta eneo, kuna eneo shalipata, kwa hiyo inabidi tena wa shift kutoka pale waende sehemu nyingine. Yeah.
Okay. Kaka Sam?
Kwa hiyo
Kwa nani?
Yes.
Tunaweza kuzungumza ile Dunamis.
Yes, Dunamis, asante.
Dunamis.
Da, sababu katukumbusha
Yes.
Asante.
Dunamis.
Dunamis
Dunamis, yeah.
Ya Sanbela
ya Sanbela
Hassan Bela
Bishop.
Kiando.
ya Kiando.
Nakumbuka nilimwambia nadhani siku ya kwanza tulipokuwa imeanza, nilimwambia na akaniambia kuna watu wawili tu waliokuwa wamemiss kwenye ile event ambao walipaswa kuwepo pale.
Bas.
Ambao alikuwa nani na nani?
Mimi na Msungu.
Ah.
Basi tuombe Mungu.
Kwamba ili kitu kama kwa mwaka kesho.
Ile generation iliyokuwepo pale ni generation ambayo nani Bella anajua, we grew together in the
Yes.
Yeah.
ministry.
Yeah.
Naelewa hapo. Yani tangu tukiwa mimi naambia Sanbela utataniana. Sanbela mimi nilikuwa namuhubiriaga akiwa anasoma chuo pale Tumaini, kwenda kukata gospel. Naelewa hapo. Kwa hiyo generation ambayo we grew together, unapoona mwenzako amefika zile level ya kwa dude kama Dunamis. Kama ulivyosema pale, umeona kwamba you honor other people walichokuwa wanakifanya.
Yes.
Niliona the first day alisimama Pastor Isaac Malonga.
Yes. Wow.
Naendelea pale.
Wow.
That's ile generation ile, watu wengi ambao hawajui historia ya Viambaza wanaweza wasielewe kilichokuwa kinatokea pale. Lakini it was something ambayo unaona the young, the Gen Z preachers wanakuwepo pale kwa ajili ya
Dunamis.
Dunamis. Next year you'll be surprised. Mimi nakumbuka the last day ya Dunamis,
Yaani Dunamis ya mwaka huu 2026 itakuwa balaa.
wakati ya mwaka itakapokuwa inakuwepo, the last day ya last year ya 2025 ilianza program saa 2 nadhani. Saa 2 kwa nadhani ilikuwa ni Jumamosi, sijasahau.
Yes, yes.
Watu walianza kuingia pale ukumbini saa 12 asubuhi.
Yeah.
Wow.
Yeah, saa 12 asubuhi.
Yeah.
Saa 2 ilibidi watu watolewe nje ili ndani pale iwekwe vizuri. Yani the protocol team protocol team waliwaiwa na watu kwenye ile event.
Mm.
Kwa hiyo you can imagine kwa maana this year 2026 itakuwaje, yani the next Dunamis itakuwaje.
Yeah.
Fikiria Dunamis ikifika season 3 au season 4.
Itakuwaje?
Na pengine season 3 au season 4 itakuwa Tegeta.
Yes.
Yeah. Tayari itakuwa ameshamia. Yeah.
Na I think sasa
Ah, wanahama.
Hey, alishatangaza.
Yeah, wanama tayari shatangaza na walikuwa wako kwenye harambee. Wanamaliza. Nadhani sio kwa I think I'm not sure kama wameshamia au bado, lakini
Na wajama bado.
Ni Tegeta eneo gani?
Bado sijajua location.
kwenye sheli, kwenye nyuma ya sheli ya nini pale, Mungu wangu Yes.
Sheli.
Nyuma ya sheli kuna njia.
Sheli au kituo cha mafuta, maana Sheli ni kampuni ya mafuta.
Sawa sawa, kituo cha mafuta.
Basi kitu
Okay, sawa sawa, okay. Kwa Reality of Christ itahama.
I think pia
inama, yes, wanaenda kwenye
Walishowcase hata aina ya jengo watakalokuwa nao na the capacity.
Oh, okay.
watakaobeba.
Itabidi tuitafute.
Okay. I hope kwamba capacity itakuwa kubwa kwa sababu kama mwaka huu, mwaka jana ilikuwa vile, ina maana mwaka huu basi nafasi lazima iongezeke.
Alafu full AC.
Itakuwa overflow. Ile lazima ina overflow.
Yaani afu
The church capacity, kama sijakosea kwenye maelezo anatoa hapa Bishop nani on park ni 3,000.
Sanibela.
Okay.
On park.
Wow.
It's good, it's good.
Wow.
Yes, moja kati ya vitu nakumbuka, mtumishi wa Mungu alialikwa kutoka Nigeria, Michael Orokpo. Alisema this time around, this year tuifanyie nje. Alisuggest na walikubali, na alikubali kuja na wadau kutoka Nigeria.
Yeah, kwa kweli nje
Yeah.
Kwamba ifanyike nje sasa Dunamis
ni
Ifanyike nje. Yaani anasema hayo hatuwezi kuifanya ndani tena.
Ndani haiwezekani.
Yes.
Ile twende viwanja vya Posta, twende Leaders.
Science.
Yes.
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 Okay. Na kwenye event nyingine yoyote kubwa ya semina ambayo imefanyika katika mwaka 2025 ya kufundisha nini?
Mi labda inawezekana tu ni kwa nafsi yangu nitambue consistency ya Mwalimu Mwakasege.
Yeah.
Kabisa.
Ah, ise kabisa.
Yes.
Yeah,
Very
Consistency ya
kabisa,
true.
Mwalimu Mwakasege
kabisa.
Bora umetufutia dhambi bana.
Kabisa yani.
katika
Tungesahau.
Tungesahau.
Hiyo ni hilo sio kosa, hiyo ni dhambi.
Yes. Lakini pia nitarudisha nyuma, kuna event tuliisahau, Twenzetu kwa Yesu. Yeah.
Okay, yeah.
Yeah, kwenye events eh.
Kuna event,
kwenye events sasa.
Yes, yes, yes.
kwenye kule kwenye event tulipokuwa tunaongelea tukaisahau.
Hivi tumesahau, mbona madude mengi sana bado?
Lakini ile tulikuwa tunaongelea mikutano, I think bado hatujahamia kwenye event za
Ah, bado.
Kuna event za
waimbaji.
Ah, bado.
imbaji, yes.
Okay.
Yes. Kwa hiyo huko tutakuja.
Ziko nyingi hapo, yeah.
Sawa.
Kwa hiyo Mwalimu Mwakasege, sisi tunakuwa, wengine wanazaliwa wanamsikia Mwalimu Mwakasege kwenye consistency yake tangu miaka 80 mpaka leo katika kuhubiri Injili.
Oh.
Generation inakuja bado the pack is the same.
Say.
The message inazidi kuwa tamu kwa kadri inavyozidi pia kunani
Yes.
Yeah.
umri kuongezeka.
Kuongezea.
Hatari sana.
Kwa hiyo to me hiyo consistency,
I salute.
Papa, we salute you.
We salute.
Eh, kabisa.
Yes.
Kwa mwalimu tunafanya kabisa hivi.
Moja,
Ah, not we salute, we hana.
we honor the consistency.
Kabisa,
Yeah.
We hana.
kabisa.
Yes.
Sio kitu chepesi kuona mtu anafanya vitu na anafanya vitu kwenye mwendelezo.
Kuna mwendelezo.
Wengi tuna pumzi na kata njiani.
Ishia njiani.
Yes.
Yeah.
Alafu kitu kingine ambacho mjui ni kwamba content yake hata ukipost leo hadi Gen Z anaielewa.
Ndio maana yake
Yaani si unaelewa?
Yes. Umenielewa eh?
Eh, yani mama yangu alikuwa anaielewa.
Anaelewa na Gen Z anaielewa.
Na anaielewa mpaka sasa hivi. Gen Z inaelewa mpaka anaielewa.
Yeah.
Ukipost kitu cha mwalimu, yani ni comments 200 and above.
Mwalimu kwenda baba.
ukisikiza content ya mwalimu ndio unapata lile message ya neno la Mungu li hai. Ni yeye yule jana, leo na
Leo?
Leo na
Leo na hata
hata milele.
hata
milele.
The message is there.
yeah.
Yes.
Yeah.
Sawa. Tukitoka kwenye upande huo wa conferences na nini, tuingie kwenye matamasha ya muziki wa Injili ambayo yamefanya vizuri katika mwaka wa 2025. Tulikuwa tuna outdoor za kutosha, tulikuwa tuna indoor za kutosha kubwa zilizotikisa kabisa jiji la Dar es Salaam, lakini pia Tanzania kwa ujumla na sehemu nyingine nyingi ambapo matamasha yametokea. Kwa mwaka 2025, Uncle Jimmy.
Naomba anze huruma.
Anza Huruma.
Maana kila saa unanipasia mimi tu.
Ah, kukaa karibu naye wewe ni okay.
Karibu, yeah.
Kuna event zilifanyika Leaders Club.
Ndio.
Zilikuwa ni mbili.
Yeah.
Zimesogeleana. Moja ilikuwa na Joel Lwaga, nyingine ilikuwa ni ya Bella Kombo.
Bella Kombo.
Bella Kombo.
Yes. Yes. So zilivuma kwa kweli.
Zilivuma na
Zilivuma kabla, zilivuma baada, zilivuma na siku yenyewe.
Na siku yenyewe zilivuma. Nakumbuka ile Joel Lwaga siku inaitwaje? I think Jitu
Jitu Experience.
Jitu.
Experience. Jitu Experience kiukweli hatuwezi kuacha kuitambua. It was massive, promotion yake ilikuwa massive. Na it was a big investment.
Yes.
Wow, big investment. Mwanamuziki mmoja kuweza kufanya kitu kubwa kama kile. We have to be proud jamani.
Mm.
Na lazima tumpongeze Bwana Joel Lwaga kwa kitu kubwa alichokifanya.
Yeah.
Lakini pia Mungu alimuonekania sana kumpa ule wimbo, sijui ilikuwa ni mwaka juzi au jana, lakini Olodumare was the hit iliyoweza kupelekea kiukweli hata yeye mwenyewe kufeel kwamba I can do something, let me do something.
Mm. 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 Yeah.
Hiyo ilikuwa moja. Lakini lazima tumpongeze pia dada ambaye nadhani walipishana masaa kama 8 hivi.
Mm.
Ikiuhalisia mpaka kitu kuweza kutokea, kwa ni Abela Kombo, of course kwa live recording ile, sikumbuki jina exactly, lakini nakumbuka ilifanyika pale Leaders Club na ilikuwa ni nzuri.
Mm. Mm.
Product ambayo imetoka pale ni nzuri, ingawa kulikuwa kuna of course kwa event kusogeleana vile ilileta, ilivuma vuma sana kwa namna zote, positive and negative,
Mm.
Negative.
but at the end of the day sisi bado ni vijana tunajifunza and somo limesomeka and I think tutajirekebisha as we move on, lakini tunafurahi tu kuona kwamba kwenye yani injili imefika kwenye level ambayo we can compete na mji ukasimama, yani from serikali ikajua kuna kitu kinatokea, secular world ikajua, gospel ikajua, na watu waka show up na vitu vikafanyika.
Mm. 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 Mm.
Yeah, it's an achievement by the way.
Okay.
Ukiona vitu vina yani mpaka inafika glasi mpaka zimekuwa nyingi mpaka zinaanza kupigana vile, that is good kwamba ni growth.
Mm. Mm.
Na maisha ziko nyingi.
Yes, ni ishara ya growth kwenye kitu fulani.
Mm. Okay. Kumbe na huku glasi zinatakiwa zi.
Zicheze.
Of course. Of course.
Glass zilie.
Sio maana tumewekewa na maneno ya Mungu yanatuambia ishini, muishi kwa upendo.
Mm. Mm.
Ile glasi zipo, ndio maana kuna kiasi, kuna upendo.
So glass zipo.
Ila kaka Sam, kuna uwezekano wa kutumia jukwaa moja, mmoja akashuka mwingine akapanda.
Time will come.
Mm.
Time will come. Inawezekana sio mwaka 26, inawezekana 27, but in my spirit I can see it kwamba come a time I will honor someone altar, kwamba if the same God I will use the same.
Mm. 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 Mm.
Unaelewa hapo?
Yes.
Yani it's possible. Bwana Huruma amemaliza event yake, mimi nikamwambia bwana, mimi I'll use the same altar kwa ajili ya kufanya, sina haja ya kufanya vitu, labda nitarekebisha vitu vichache sana instead ya kuanza kila kitu tena mwanzo.
Mm. Yes. Mhm. Mm.
Moja kati ya vitu ambavyo kwenye kama Huruma alivyosema in our growth, mimi na mdogo wangu ananifuata ambaye ni pastor, tumepigana sana utotoni, tumezichapa sana, but today tukiwa tunacheka sana, like kutokana na immaturity ya wakati ule, we are doing the right thing.
Mm. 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 Yes.
Nachukua kwamba ni kwaga ni ego inasababisha kwamba unamkazia mwenzio, lakini kama time kwamba my friend, I honor the altar you used, I honor the God you serve, I will use the same.
Mm. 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 Mm.
Nachofanya tu umepanda leo, mimi napanda kesho.
Okay.
Will come a time.
Yeah.
Aha. Huruma, una event nyingine ambayo
Mimi kuna event siwezi kuisahau.
yeah, ni sawa.
Samahani kama nitakuwa nimemkatisha Huruma. Kuna event ambayo itatukumbusha MC Pilipili, Mungu amlaze mahali pema peponi, ya mtumishi wa Mungu Kuhani Musa, ilikuwa inaitwa Vazi Jeupe, ambayo nikamwona Garabia alikwenda, waimbaji wa comedy walikwenda,
Mm. Mm.
Yes.
Pilipili ndo alikuwepo kama MC wa kwanza.
Yeah.
Mm.
Ilikuwa very big event ilifanyika pale Temboni kwa Kuhani Musa.
Mm.
Ilikuwa ni Vazi Jeupe, ilikuwa bonge moja ya event.
Mm.
Overflow ilikuwa ya kutisha. Na comedy walienda pale wakasema ya kwao, wakachekesha watu.
Mm. Mm.
Aliwapa platform Kuhani Musa kuweza kutumia.
Yeah.
Kwangu ni event nzuri. Yeah.
Mhm.
Nilifurahi kumuona Conqueror.
Ah, Conqueror.
One of my best comedians.
Mm.
Conqueror.
Yes, lakini speaking of that, kwa kuongezea siwezi kusahau Wakati wa Mungu 2025 ilikuja ghafla na kutokana na hali zilizotokea hapa TZ,
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm.
na nani yule kutoka Rwanda,
Israel.
Israel Mbonyi.
Israel Mbonyi akaja tena kwa mara ya pili. Of course vitisho vilikuwa vingi mtandaoni na nini movement, lakini naye akakaza roho akaweza kuja Tanzania na tukamshukuru Mungu pale, tukaimba kwa pamoja Leaders Club, watu walikuwa wengi, it was good.
Mm. Mm.
Yeah, kiukweli tuendelee kuwatia moyo hawa watu wana invest kwenye hizi kwa sababu Ndio vitu ambavyo tulikuwa tunaviomba na kusema some years back.
Mm.
Nakumbuka tumefanya sana vipindi vya gospel.
Okay. Mm.
Yeah, inabidi watokee watu, watokee watu. We have to be proud of them na kwa support pia.
Mm. Okay.
Sababu ni kitu kizuri.
Kaka Sam?
Kuna event chache, kuna watu ambao I really honor their efforts kwenye kingdom ya kufanya kazi na consistency kama Essence of Worship,
Mm. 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 Yeah. Yes.
Yes, wow.
yani the events for 2025 awesome.
Amazing. Salute.
Mm.
Dr. Ipiana,
Yeah. Very true.
Yes.
nadhani aliofanya mwishoni hapa
Consistent.
Mm.
fabulous,
Mm.
Kabisa.
anaelewa hapa fabulous, na ushirika pia waliokuwa nao kupitia watu wengine.
Mm.
Yes.
Mm.
My best team in Dar es Salaam and Tanzania, Agape Gospel Band.
Mm-hmm.
Yes.
Event zao sasa wafikirie kubadilisha venue,
Congrats. Yeah.
Yeah, very true.
yani wafikirie kubadilisha location,
Mm.
wasijaribishe tena
Yeah.
Yeah.
walipokuwa wamefikia.
Mm.
Ndio.
Namba last katika hizi groups zinazo perform a prophetic call events
Mm. Mm.
Yes.
Mm.
Prophetic call, yeah. Of course.
za Bella Kombo
Isabella. Yes.
Mm.
zinalia mikoa tofauti tofauti.
Yeah, najitahidi sana.
Mm.
Imelia ya mwisho Mwanza, story continuity.
Yeah.
Tunaongea sisi watu wa media, unaweza kufanya event leo ikaisha leo leo,
Mm. Yeah. Ikafa leo leo.
Yeah.
lakini the continuity of the story
Yeah.
Ipo.
unaiona kutokana na kile kilichokuwa umetokea, na nadhani kwa mwaka 2025 itakuwa ni event kubwa ya kwanza aloshiriki Goodluck Gozbert,
Mm.
Yes.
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 ni prophetic call ya Mwanza.
Yes.
Mm.
Kwa hiyo kuna consistency na kuna hiyo idea kwamba hiki kitu kinatakiwa kuwa kina mwendelezo nje ya Dar es Salaam.
Mm-hmm.
Tumeona prophetic call imelia Arusha, tumeona prophetic call imelia Mwanza,
Mm.
Yeah.
Mm.
tunasubiria mikoa Mbeya ililia Mbeya.
Mbeya. Ah, Mbeya ililia.
Mm.
Mbeya ililia 2025. Kwa tunaamini kuna siku prophetic call italia Ruvuma kule kwetu.
Okay. Kabisa. Jimmy, ulikuwa kuna jambo unataka kuongezea?
No.
Mm.
Tuame hapo.
Mhm.
Namwona Evans
Tumalize na event basi ya mwisho,
Eh.
anatuonyeshea mikono kule.
twenzetu kwa Yesu.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Tulihitaji afu
Yes.
Tukaiacha.
tukaenanea.
Mhm.
It's one of energetic Gen Z event kwa sasa, ambayo inajumlisha watu wengi na event ambayo pia ina kiingilio.
Mm. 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 Yeah. Wakati tunaongelea hizi event nikakumbuka moja ya tukio ambalo lilitokea na likasononesha mioyo ya watu wengi, ambapo iliandaliwa event kubwa na Zoravo. Yes, alifanya a very big event Leaders Club pale akiwa ameshirikiana na watumishi wa Mungu mbalimbali. Then akaalikwa Moses Bliss kutoka Nigeria na akashukia Kenya, baadaye akawa na huduma pale, alafu akawa anakuja Tanzania, lakini alipofika Tanzania basi mambo hayakwenda sawa sana. Kwa hiyo usiku ule event ilifanikiwa kwa ukubwa na watu walimuona Mungu, watu walihudumiwa na Mungu, watu waliimba, walifurahi, lakini yeye hakuweza kutokea. Na sio hivyo tu, kuna waimbaji pia wanaoalikwa sehemu tofauti tofauti na wasiweze kufika au kutokea na vitu kama hivyo. Nakumbuka pia mwaka 2024 kama sijakosea, Huruma ndio ile alikuwa Mercy Chinwo, alafu akaja muda wa event
Asubuhi.
Asubuhi.
umeisha kabisa asubuhi na vitu kama hivyo. So kumekuwepo na discussion nyingi kuhusiana na waimbaji wa nyimbo za Injili wanaotoka nje, kushindwa mnaweza
Kulipo alafu hawaji.
Yeah, ile ya Zoravo ilikuwa inaitwa Grace Encounter.
kusema nini? Yes, Grace Counter.
Yes.
Kaka Jimmy, tuanzie kwako sasa. Nakupendelea tena.
Saizi anze Sam.
Kwangu mimi kama inawezekana kwa Bongo for international events, musician awepo siku moja kabla, before a day of the event, awepo kwa ajili ya rehearsal, kwa ajili ya kufamiliarize yeye mwenyewe pia na nani, lakini pia kuondoa stress za lala salama.
Mhm. Mm. Mm.
Mimi naweza kukuambia event zote mbili, ya Messi pamoja na hii ya Moses, nilizifuatilia.
Moses, yes. Mm.
There was a technical delay mistake zilizopelekea mambo yakatokea yalivyotokea.
Mm. Mm.
Na naelewa hapo, lakini naamini kwamba katika contract zao watu ambao wanaingia nao contracts wakubali pia kwamba siku moja awepo atest sound ikae sawa, ili baada ya pale kesho yako kulikuwa hamna pressure tena ya kutokea.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Hiyo iwe kwa wahubiri, iwe kwa waimbaji. Kuna kuwaga na delay za
Mm.
Protocol logistic errors fulani.
yes, logistics errors, yeah.
Yes.
Mm.
Margin error lazima tuiangalie sana, kwa sababu inawezekana Kama ni tiketi ya kuja siku hiyo hiyo, maybe kuna international flight delay, imechelewa Addis Ababa hapo kuondoka 8 hours, tunaelewa hapo, changing of flights, tunaelewa hapo.
Mm. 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 Mm.
Lakini if it's one day before, yani the delay despite kwamba inatokea, lakini haiathiri the event.
Lakini itakuwa, yes.
At least kuna masaa 24.
Kuna masaa 24, hata yakiwepo 12, yani at least ameingia saa 12 asubuhi, aperform saa 12 jioni, hata kama hatafanya rehearsal ya mwisho, lakini we are so much sure kwamba yupo hapa uwanjani.
Mm. Mm. Yeah. Yupo. Mm.
Nakumbuka nadhani kwenye event ya Twenzetu kwa Yesu, Messi alikuja, si ndio?
Mm. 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 Yes.
Yes, alifika mapema.
Mm.
The test of the sound, everything kilichotokea pale, watu vibe tu walikuwa wanamsubiria yeye,
Yes.
Yeah.
na akaja akapanda na local content. Mtu alikuwa aliuliza akaambiwa, alipoambiwa akakimeza kipande, akapanda na kipande cha Rose Muhando kwenye event.
Mm. Wow.
Kwa hiyo kunapokuwa amewahi, kama mnakata tiketi, wakate tiketi 48 hours kuelekea kwenye event, kwa maana leo atashinda hapa, kesho na event tena ipo.
Mm. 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 Before. Mhm.
Delay kabisa hiyo masaa 12.
Lakini kwenye hizi delay za issue anasema logistic, niliona kwenye moja ya group watu walikuwa na discuss na kujaribu kuangalia. Ina maana inakuwaga kwamba hatuna hata mtu ambaye tunaweza tuka make one two calls na nini.
Watu wapo, mimi naweza kukwambia kama Moses Bliss calls ziita karibu zote, lakini unamtoaje mtu nyumbani saa 7 usiku?
Mm. Mm. Mm.
Simu ziliita kote.
Mm.
Mtu wa serikali ambaye labda anatakiwa kupiga signature ni saa 7 usiku saa hizo au saa 8, and the next day is Saturday.
I see. Mm.
Unaona hapo? Kwa hiyo hata system za serikali zina operate within time.
Mm.
Unaona hapo?
Yes.
Simu zinaweza zikaita, watu wanaweza kawepo, lakini you can't take advantage.
Mm.
Unaelewa hapo? Eti kwa sababu unafahamiana na mimi, uchelewe makusudi utanipigia simu.
Yeah. Mm. Mm.
No. Yaani
Naomba nitie neno hapo.
Eh.
Alafu
Mimi natamani tutoke hapo.
Eh.
sawa sawa. No, tunamalizia tu.
Eh.
Wewe unasikia? Yaani hata hizo simu moja zikiwa simu 1000, yani kila mtu anapiga, unaharibu.
Mm. Yeah.
Yaani kukubali tumia channel hii,
Yeah.
moja.
Moja.
channel moja inakupa matokeo.
Mm. Sasa eh.
Sasa zikipigwa simu 20, kila mtu anasumbua.
Ndio ile tunasema miluzi mingi inampoteza.
Hey, watu waamua tutulie tu.
Kwa sababu watu nao wanapata wasiwasi, mbona huku imetokea huku, mbona imekuja huku, mbona imekuja huku.
Mbona simu nyingi mno?
Za nini?
Vipi kwa waimbaji wa hapa pa Dar es Salaam ambao wanapewa mkwanja alafu ni hapo Mbeya tu au Iringa fulani na hajatokea?
Ndio nilikuwa nataka turudi hapo. Pewa mkwanja alafu hawaendi.
Tunakemea vikali.
Of course, kwa sababu mi nadhani tu ni waimbaji kuwa Wakristo.
Tunakemea vikali.
Mm.
Hivyo vitu vishapitwa na wakati. Yaani una mtumishi anakuita vizuri, kumbe ulikuwa una event nyingine Musoma huko.
Mm. Mm.
Unashindwa tu kuwa mkweli kwa sababu una uhitaji wa hela. Alafu hizo hela zinaweza zisikupe matokeo. Kwa sababu unajua watu wanapokuwa wamechanga sadaka zao, alafu akakupa, ile ni sadaka na watu wamechanga.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Alafu kumbe una kimeo chako kama nilivyosema Musoma, huendi, mbaya sana.
Mm. Mm.
Inakuharibia jina.
Mm.
Mimi nakumbuka Samuel kuniambia kuna kipindi, sitamtaja huyu ni mwimbaji, ilikuwa Pastor Nkone hataki aende kanisani kwake.
Mm. Mm.
Ila kwa sababu ya mapenzi ya mtu fulani huko nyuma, lakini ikabidi tu, inabidi tu aje, lakini moyoni mwake kwa sababu ya kuna ujehuri, unanielewa, kuna ile kuona kwamba mimi I'm famous pasipo kugundua kwamba hii ni huduma.
Yeah. Mm. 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 Yeah.
Lakini pia nadhani ni maturity.
Mm.
Naweza kuwasaidia waimbaji wafanye vitu vitatu. Cha kwanza, hata kama sio kwa kulipa, tafuta mtu anaye manage your calendar, your personality.
Mm. Mm.
They cannot,
Mm.
Huwezi no, friend, mimi kuna watu ambao nafanya nao kazi
hawezi kumlipa Eva Sam.
Mm.
as a brother.
It's you.
No, wao pia wanaweza. Unajua mimi naamini kabisa katika kuna wakati kama hujasema hauwezi kusaidika.
Yes.
Unaona hapo?
Mm.
Huruma za baba na bro, mimi naomba katika wewe unanisaidia kuandaa plans. Mimi napenda kuandaa plans na kufanya nini, yeye pengine leo hawezi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kiniambia siwezi kwamba bwana nilipe.
Mm. Mm.
Lakini pengine akikaa akishuhudiwa atanilipa. Unaona hapo?
Mm. Mm.
Kwa hiyo katika management watafute kuna watu ambao wanaweza kuwasaidia kwamba bwana, kwenye ratiba yako tarehe 17, tarehe 18, tarehe 19 uko booked.
Mm.
Da, umenikumbusha hivyo.
Unaona? Kwa hiyo tafuta mtu ambaye anaweza kusimamia kazi zako kuliko mwenyewe ili kutunza taswira yako.
Mm.
Hilo la kwanza.
Mm.
Lakini la pili, ikitokea sio kwa makusudi,
Mm.
umetokea tarehe hiyo una jambo lingine, aidha unaumwa, unauguliwa, umefiwa, Itakulazimu usiende sehemu ambayo utakiwa usihudumu.
Mm.
Wataarifu na uwarudishie hela yao.
Hela yao
Mm.
Unless wao kwambia bwana mtumishi, kwa yale kupata baki nayo.
baki nayo.
Baki nayo.
Mimi nilio kupata, kuna kazi nilikuwa nimepewa ya kwenda kusherehesha.
Mm. Mm.
Wakati naenda kusherehesha nikapata ajali. Unanielewa hapo?
Oh.
Nilipo taarifa na kuonyesha ushahidi, nikamwambia naomba nitachelewa, naomba nirudishe fedha.
Mm. Fedha.
Wakasema hapana, sababu kwa kilichotokea tuliona nia yako ilikuwa ni njema, ulikuwa unatakiwa kufika kwa wakati, hii limetokea, hiyo baki nayo kusaidia katika mawili matatu.
Mm. Na hapo ilikuwa ni mapema kwenye namna ambayo wanaweza kutafuta mtu mwingine aka yes.
Wanaweza kutafuta mtu mwingine. Yaani it was 2 hours before the event. Hata kama kwa namna emergency, lakini mimi kwa naamini kwa sababu muda huu nikikuwa na wahi masaa mawili kabla.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo ikitokea, ili kutunza uaminifu wako, wataarifu.
Mm. Mm.
La tatu, ikitokea umegonganisha,
Mhm. Mhm.
kwa upendo kabisa waeleze, usipige kimya.
Mm.
Hata kama utarudisha hela yao, usipige kimya kwa sababu sema so nipe hela ngoja niwarudishie.
Yeah. Mm.
Waambie watu wa Mungu, nina bahati mbaya, sikuwa nimeangalia kalenda yangu vizuri, kumbe siku hiyo nitakuwa Arusha.
Mm. Mm.
Ninaomba niwatafutie mtu mwingine on my behalf kama mtakuwa tayari, ama muelewe kilichotokea na ile fedha ninaomba kurudisha kwa uaminifu kabisa.
Mm. Mm. Nirudi. Mhm.
Lakini usipige kimya tukarudisha tu hela yao.
Mm.
Hata kama una uwezo wa kurejesha hela yao, ni aina fulani vya ujeuri, ni aina fulani hivi ya kutokuwa na kuheshimu makubaliano.
Mm.
Kwa kuna wakati utatamani kualikwa, lakini yule mchungaji ile kanisa ambaye ulimrudishia hela yake atawaelezea ulichowaambia.
Yeah.
Lakini pia hapo hapo Sama aliposema hapo, tusiwaguse tu waimbaji.
Yeah. Mm.
Hapo hapo kuna waimbaji. Kuna waimbaji wanaandaa events, wanashindwa kuwalipa watu wa lights, generators, musician, coordinators, MCs, ukumbi.
Mm. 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 Mhm. Mm. Yeah.
Ukimwangalia jina lake ni kubwa kwa hapa nyumbani.
Mm.
Mimi huwa naumia sana event imeisha, alafu mwimbaji anaanza kustruggle kuja, Pastor Sam, samahani, nikopesha hata 500,000 niweze kumlipa mtu wa smoke machine.
Eh. Mm.
Huwa inaumiza sana.
Kuna mtu niliwahi kusikia anaongelea anasema sio jambo la kimungu.
Na kuna watu walizima taa. Yaani kuna watu walizima taa kwenye events.
Mm. Mm.
Huruma anajua kabisa alizima taa, alizima kwamba event isifanyike mpaka nifanyaje?
Mm.
Nilipwe.
Nilipo.
Umeandaa events nzuri na unajua kabisa itafanyika tarehe fulani.
Mm.
Kwa nini usimalizane na hawa watu ili uweze kufanya event ukiwa na amani?
Au waimbaji wengine wanaandaga hivi vitu kwa imani kwamba yes.
Mimi nimewahi kuandaa event, labda niongee kwa experience. Tuliwahi kuandaa Rajibu naye akiwepo,
Mm.
Gospel Star Search 2016.
Ah, okay. Mm.
Imani ilisemekana tuandae event.
Mm.
Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu.
Mm.
Na naelewa hapo. Siku ile ilitakiwa wale wanaoshinda pia tuwalipe fedha.
Mm.
Yaani mtu wa kwanza pamoja na kupata cheti tunamlipa hela.
Eh.
Na mimi katika watu walikuwa wanafuatilia hela, mimi nilikuwa mmoja wapo. Na mimi hela kuna mali nilikuwa nimeahidiwa.
Mm.
Unaelewa hapo? Kwa bwana nadhani ikifika saa 12 mkwanja utakuwa ushafika.
Mm. Mkwanja utaingia. Eh.
Unaelewa hapo? Kwa hiyo mimi sikuwa na pressure ya kwamba sitawalipa watu.
Mm. Mm.
Ila time inasogea, naona hela haifiki.
Mm.
Unaelewa hapo?
Yeah.
Nakumbuka tu ilikuwa ni kama Mungu aliingilia kati. Mmoja kati ya watu walikuwa wameniahidi alikuwa ni Paul Makonda.
Mm.
Kuna support.
Yeah.
Akaniambia, bwana kaka, kwa lililotokea mke wangu anakuja kwenye event, atakuja na fedha.
Mm. Mm.
Kumbe ndio ile fedha ambayo nilikuwa nimeenda kuchukua siku ile. Nakumbuka, I remember.
Kwa hiyo baada ya pale sasa zile fedha ndo zilisaidia kupunguza purukushani.
Mm.
Lakini zile zingine kwa sababu zilichelewa, kuna watu tuliwapa cheki. Unaelewa hapo?
Mm.
Kwa maana baada ya wiki wangeweza kwenda ku withdraw fedha.
Fedha.
Mimi nakumbuka mtu ambaye nilikuwa nina mudu alinifungia lights, alinipa ile trust sijui ile mayaula.
Mm.
Box, yeah.
Nilimwambia bwanangu mimi nitakupa hela. Yaani hapo unanidai. Kwa sababu rafiki tulikuwa nao akakubali siku ile asinidai, aondoke na ile pale.
Mm.
Kwa kuna wakati kama mtu alisha seti hesabu zake zimekaa sawa na delay zikatokea na anaaminika, nadhani hakuna tatizo.
Mm. Yeah.
Hakuna tatizo. Lakini mtu aliandaa kwa event kwa imani bila namba, hao ndo wanakuwaga kwazo.
Mm. Okay.
Kwa maana ya kwamba kuna mtu anaamini Mungu atafungua milango bila kujua mlango wenyewe uko wapi.
Mm. Yeah.
Ndio unakuta mtu anamaliza, ndio Jimmy anasema hapa, anakuja kukopa 500,000 kwako airudishe huku bila kujua hiyo 500,000 yeye pia ataipatia wapi baada ya hapo.
Ataipatia wapi?
Naweza kuchukua 500,000 kwa Jimmy kwa sababu najua Huruma akinipa 500,000 tamrudishia hela yake.
Yeah.
Sasa anachukua 500,000 ya huku ili apoze ya leo. Hii atarudisha lini?
Lini?
Sometimes ubaya unakuwaga ni kutokuwa mkweli.
Kabisa.
Yaani issue ni kutokuwa mkweli. Yaani tunajua kweli sometimes tunapungukiwa, lakini kutokuwa mkweli janja janja sio nzuri.
Janja janja.
Yaani it's very bad kiukweli. Sababu
Na ndio maana musician wengi wanaongea huku chini. Hawajawahi kupata tu platform ya kuongea, lakini ukiongea na musician wanalalamika sana.
Au ndio maana kwenye baadhi ya event wanagoma, hawapandi.
Ila
Kuna
Kaka Jimmy ni kukatisha kidogo samani. Ni kutoe hofu. Sasa hivi wanamuziki ni wapongeze kwa kweli. Wanamuziki wa Tanzania wana umoja bro.
usintanie.
Bro. I say hujamlipa hapandi.
Usintanie.
Utalia machozi yote.
Kabisa.
Nakwambia. Wanamuziki tunawakongoja.
Kuna event imewahi kutokea kabisa, Huruma nafahamu. Watu waligoma, ikabidi tujichange kwanza.
Yes. Yaani wewe utabaki na venda wako, lakini wanamuziki wote utawalipa kwanza.
Yeye.
Yes.
Hiyo kidogo imekaa vizuri.
Kilio bado ni kwa mabakuvoko na mavendors.
Kwa back vocal. Okay, kidogo.
Kidogo huko. Lakini
Vendors wenyewe pia wamechangamka. Kuna vendor anazimaga sound.
kuna namna.
Anajulikana.
Hujamaliza wala hajigusi.
Anazima. Wala hajigusi.
Vendor light wanajitahidi wenyewe wameanza.
Nashusha fedha.
Shwa anashusha fedha.
Du.
Giza.
Giza.
Yaani uwe mkweli tu.
Sawa, tukiwa tunamalizia
Yaani mimi niwahi kusherehesha kibao afu ndakuja kupigwa sound.
Kwa mkweli.
Yeah.
Lakini mimi naweza kusherehesha bure. Unaona hapo?
Mwaka jana pia kuna mmoja mshereheshaji aliamua kuandika waraka.
Abranti huyo.
MC Ablente.
Natumika.
Hatari sana.
Alipigwa matukio ya Dar es Salaam.
Yeah.
Apigwe, yaani mtu mimi ananiambia bro, nina event sina fedha. Naomba kabla sadaka yako uje kufanya.
Yeah.
Mwaka mzima nimemtumikia Mungu bila hata kulipwa. Unaelewa hapo?
Yeah.
Kutoa sadaka yangu pale mimi sionage hasara. Unaona? Kuna mahali si songee tu kwenye events za namna hii. Lakini kuna kazi ambayo watu wengine behind the scene tunasaidia watu. Unaelewa hapo?
Yeah.
Unasaidia kugonga milango. Anaenda anapata hela kule. Sponsorship. Wala haji kushukuru. Kwamba bro, ulinisaidia kugonga ule mlango.
Yeah.
Nimepata 10, moja hii hapa. Mungu akubariki sana. Bila nisigonge ule mlango. Akipata anasepa. Unapiga mluzi tu unamsubiria atarudi.
Huyu hapa.
Sawa, basi kusema hayo niseme tunafunga nusu la saa la kwanza la recap yetu ya siku ya leo. Tutarudi kwa ajili ya kuendelea. Mimi naitwa Favi, lakini niko na timu nzima ya Chomoza pamoja na Gospel Traxx, niko na Uncle Jimmy, niko na Samson Sali, yupo Huruma Charles pamoja na Evans Kaz. We will be back.
Yes.